Niliona yani pesa zikinifata tu, yani customer tu akimiminika, customer akimiminika.
Wow. Simama, pigia Yesu makofi mazuri jamani. Hey! Aha.
Yani niliona pesa zinamiminika mpaka ikashangaa kabisa, ni nini hii? Kasema nilikuwa hakuna pesa hapo mwanzoni, lakini nilipoingia katika hii madhabahu,
Lakini mbeleni hakukuwa pesa. Ngoja kwanza. Ulikuwa unarokota mavakato unakula.
mavokado ambao wamerushwa kule sokoni nakula kwa sababu ya riski sina, ni kule kung'ang'ana ng'ang'ana, customer wanakuja lakini si wale wenzangu ndo wanauza, mpaka nashangaa, ai, kwani hao wenzangu ambao wanauza wako na nini na mimi niko na nini? Lakini nilipoingia katika madhabahu, niliposikia kuna ibada ya ufufuo, nikasema lazima kieleweke, lazima nifufuliwe pia mimi, lazima kieleweke.
Lazima kieleweke hapa. Yes.
Venye Mungu alivyomfufua Lazaro, nami nitafufuka na nitafunguliwa na mambo yangu yatafufuka na nitakuwa hai vizuri.
Amen. Powerful.
Sasa nilivyoingia hapa hiyo Jumapili, nilipofanyiwa ibada ndani yangu, ndio sasa niliposhuka sasa nikashuka nikiwa baraka zote sasa, pesa zikaanza kunimiminika kwangu mpaka nikashangaa kabisa. Sasa hiyo Jumapili ambayo nilikuja nikaangusha fungu la kumi 60, 65 mpaka nikashangaa, nasema sasa natoa hii 65 nayo kwenye bahasha kubwa kama hivi. Kasema haizuru, natoa hii lakini najua wazi Mungu atatenda kupitia hili fungu la kumi hili.
Amen. Amen.
Sasa kitu ambayo Mungu amenitendea muujiza mpaka nimesimama hapa kushuhudia na kumshukuru Mungu wa hii madhabahu. Hii jana nilipoingia juzi kwanza nilipotoka kesha hapa nikalala hapa nikatoka jana mchana nikasema naenda kazi. Nilipoenda kazi sasa nikaenda kununua stoko ya mifuko kule, nikachukua ile mifuko nikasema, nikaanza na Mungu, nikamwambia Mungu, naanza hii kazi na wewe na nataka nimalize na wewe.
Amen.
Baba wa mbinguni, naomba ile riski yangu ya kila siku Bwana, naomba ukaiachilie. Angalia Mungu wa mbinguni, mimi nataka kuwa mwaminifu mbele zako. Acha Mungu kile kidogo utakachonipa niwe mwaminifu hata kile kikubwa. Angalia wengi ambao wako hapa nafanya nao kazi hawajui kukutolea fungu la kumi, ni wezi. Lakini mimi nimeamua kuwa mwaminifu kwako. Baba, achilia kibali, achilia wa customer katika hii kazi, wamiminike customer. Yeyote atakayeona hii mifuko aone tu kununua, akiona tu aone tu kununua.
Wow.
Na
Hiyo ni neno la powerful. Inua mikono sema kwa jina la Yesu. Watakayeona maisha yangu waone tu baraka. Aha.
sasa nilipoachilia maombi, Bwana akaanza kunishangaza. Nilikuwa nimeenda kuchukua stock ya kwanza, nikamaliza dakika tayari ile stock ya kwanza, na bado time ziko. Nikakimbia tena kule, nikaenda kuchukua stock ya pili, nikamaliza. Nikaenda kuchukua tena stock ya tatu pia nikamaliza kabisa.
Amen.
Sasa customer anakuja na wakiona tu anakuja, yani naangalia hivi, naangalia hivi nikifanya hivi customer, hii gunia pesa ngapi? 50. Yaani hakuna kuongea wala nini.
Amen.
Sasa nikaendelea vile mpaka ninasema, Mungu, mbona unanishangaza sana Mungu?
Amen.
Sasa nikaendelea vile mpaka nikamaliza mzigo kabisa, mpaka nikabaki na tu hii kamba. Nikabaki na hii kamba, hii kamba huwa ndo nafunga mifuko yangu ile ya 10 10.
Yes, yes.
Navaa hapa.
Unafaa kwa shingo Bwana.
Sasa nikamaliza kabisa mpaka wale wenzangu wakashangaa, wanasema na wewe umemaliza kabisa yani.
Amen.
Ambia leo nimemaliza kabisa.
Amen.
So ninamshukuru Mungu kwa ile Jumapili ile ambayo nilikuwa bado niko kaburini, nilikuwa natoa shilingi 65.
Aha.
Lakini huu muujiza ambao Bwana amenitendea hii Jumapili hii, saa hii leo nimetoa 475 fungu la kumi.
Yes. Amen.
So namshukuru Mungu.
Amen.
Namshukuru Mungu sana wa hii madhabahu. Na najua wazi Mungu atatenda makubwa sana kupitia ibada hii ya leo ya mwili wa Yesu na damu ya Yesu.
Amen.
Kutoka nizaliwe sijakula mwili wa Yesu wala damu ya Yesu, na kutoka niokoke. So najua hii leo Bwana atavunja zile maangano zilizo ndani yangu na ataachilia angano lake la milele ndani yangu.
Amen. Simama ushangilie hii testimony. Very powerful. Very powerful. Inua mikono sema ya. Ngoja, unajua niliwaambia asubuhi na nimewaambia hapa kwa ibada. Mungu ameniambia hapa kuna wahubiri. Huyu sio biashara, this is a preacher. Huyu ni mhubiri kabisa. Huyu tu akitrainiwa, na leo nitamtrain. Huyu ni mhubiri kabisa. Wangapi umesikia kitu kama ya mhubiri ndani yake?
Uko na siku ngapi tangu kuja hapa?
Mimi hapa tuseme hii ni wiki yangu ya pili kuingia hapa.
Ulikuwa unakaa wapi?
Nilikuwa nakaa Joska kule.
Aha.
Sasa kule Joska nikakutoka, nikakuja huku ndo nikaja nikaanza kutafuta tafuta vibarua huku.
Bara ni wapi? Bara ni wapi?
Nyumbani.
Yes.
Nyumbani ni Mamba.
Mombasa kule.
Iwe ukivuka feri unapanda gari 350 mpaka hapo stage, alafu unapata pikipiki 150 mpaka Mamba.
Yes. Yes. Kutoka tithe ya 65 shillings mpaka umekuja 450.
Mpaka saa hii nimekuja 475.
475. Yaani akosei.
Mpaka nimeshangaa kabisa huyu Mungu wa hii madhabahu.
Amen.
Nimeshangaa kabisa.
Power.
Sasa juzi nikiwa sasa nikiwa na kuna nyimbo zinaniingia.
Yes.
Inaniambia kwamba kuna nyimbo ilioimbwa na huyu mtumishi wa Mungu Rose Muhando ya kwamba walimunyoa nywele Samsoni wakadhani wamemmaliza, lakini hawakujua ya kwamba angano ya Mungu iko ndani yake.
Yes. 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 Iko ndani yake.
Sasa nywele zimeota tena.
Zinaota tena.
Nywele zimeota tena.
Hey!
Nikajua wazi hii madhabahu nitabarikiwa na kupitia madhabahu nywele zimeota tena.
Yes. Nywele zimeota tena. Mtu aseme nywele zimeota tena. Hey! Powerful, powerful. Powerful. Bwana nakupenda sana. Nimejua kile Bwana ameongea asubuhi.
Amen.
Bwana aliniambia sio leaders, sio pastors, lakini kuna watu wako hapa anointing inashuka kwao, watakuwa wahubiri hatari sana. Huyu ni mmoja wao. Alakata. Gusa mwenzako, fanya rika kaka kaka kaka. Powerful, powerful. Hata nimeambia pastor kazi yake imeisha. Nimeambia pastor alikuwa amesimama hapa, nikamwambia kazi yako imeisha, rudi kwa kiti. Maana nasikia nimechemuka ndani, nasikia nimechemuka. Hey, shakata yaba. Nasikia nimechemuka, nipatie mtu muujiza hapa. Okay, how old are you? Ni miaka ngapi?
Mimi niko na 26 years.
26 years.
Yeah.
Wow. Umewahi hubiri mahali?
Nilikuwa nikijaribu kuhubiri hapo mwanzo.
Yes.
Na nikaona mkono wa Bwana kabisa.
Yes.
But sasa ndo nikaja nika backslide.
Yes.
Nikaja nika backslide, lakini nilikuwa niko nikihubiri.
Yes.
Nilikuwa nikihubiria watoto wa Sunday school, nilikuwa nikihubiri pia. Nikaenda sehemu nyingine, Mungu alikuwa anajitambulisha kwangu sasa nikiwa kwa mlima, nikiwa kwa msitu nafunga na kuomba. Bwana akanipa maandiko ya kitabu cha Isaya 45 na Zaburi 45.
Maliza baba.
Alafu sasa Zaburi, sasa gusa utamu wa Zaburi 45 nayo.
45 inasemaje pastor?
Kwanza hiyo moja kwanza kwamba moyo wangu umefurika kwa neno jema. Hapo hapo.
Tulia kidogo. Pastor, hujafika. Ai, 45 mstari wa kwanza.
Moyo wangu umefurika kwa neno njema.
Yes. Moyo wangu umefurika. Niliwaambia asubuhi. Wangapi ulisikia nikisema hapa? Ukimwangalia huwezi dhania hata ako na any neno. Kwanza anasimama hivi kama Mkambodia. Hivi. Brother, my son, nimekupenda sana.
Amen.
Nitakununulia shati mbili na longi mbili. Shati mbili na longi mbili. Niambilie wapi Mutaba? Niambilie Mutaba hapa chap chap. Msaidie na kifunguo kwa sababu nataka atoe shati moja yangu hapo. Nivalishe huyo saa hii.
Amen.
Saa hii, saa hii, saa hii. Nichukulie shati moja hapo. Nataka nivalishe huyo saa hii. Atoe hii imeraruka. Hii imeraruka atoe, nimpatie shati nyingine mpya saa hii. Sema amen. Mwambie.